Hebu sema katika jina la Yesu, ninapenya. Mara ya pili tena napenya. Mara ya tatu tena ninapenya. Mara ya nne tena nimepenya. Sema mara ya tano tena nimepenya katika jina la Yesu. Sema tena nimepenya kwa damu ya mwanakondoo. Rudia tena nimepenya katika jina la Yesu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ikiwa ni siku yetu ya ngapi wanangu? Ni siku yetu ya 5, si ndio? Ya maombi yetu. Amen. Mwambie mwenzako mpaka nipenye. Jitahidi walau hizi siku zilizosalia usiache hata moja. Sawa sawa. Zimebaki siku 30 na ngapi? 35 tu, zishaisha zenyewe. Chache sana. Amen. Amen. Hizo siku zilizosalia hakikisha umepata mpenyo. Amen. Amen. Mungu alikuwa akiona kama kuna baraka anataka avushe watu. Wale watu walikuwa anawavuvia kwenye kuomba. Kwa hiyo baraka ya Mungu inapokuja anavuvia watu waingie kuomba ili wazipokee. Umenisikia eh? Umenisikia eh? Unaona wana wa Israeli wanatakiwa watoke Misri waende nchi ya Kanaani. Kumbe ingawa wako kwenye mateso, wanahangaika, wanakula kipigo cha Farao, kumbe wamewekewa nchi ya asali na maziwa. Ingawa wako kwenye mateso, wanapigwa, ila wana nchi ya asali. Ulipowadia utimilifu, Mungu anataka watoe kule, aliruhusu wakaanza kuomba. Na maandiko yanasema hivi, Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli akamtuma Musa akawaokoe. Amen. Kwa hiyo Mungu ana kawaida kutuma mtu tu kilio kinapokuwa kimefika. Wale juzi wa mkesha, unakumbuka, unaona Gideoni akaomba na watu wa mzee, ila wako kwenye utumwa miaka 7 wameshikiliwa na Wamidiani. Gideoni akaelekeza watu wakamlilia Bwana, wakamuomba Bwana. Pale kwenye kumuomba Bwana, Bwana akatuma na malaika. Haleluya. Na wewe malaika wa Bwana atatumwa aje kwako. Mahali penye baraka Mungu anapotaka kukutana na watu, anatuma nini? Anavuvia watu ili waombe. Umenisikia? Sio huyo. Yesu pia mwenyewe alipokaribia kuichukua baraka ya dunia, alivuviwa na Roho Mtakatifu akaomba. Alipoenda Gethsemane kuomba, malaika wa Bwana akashuka kumhudumia. Alipokuwa nyikani siku 40, unaona Mungu anataka aliokoe taifa, dunia yote iokoe, akamvuvia Yesu. Maandiko yanasema hali amejaa Roho, hali Roho Bwana yu juu yake, akamuongoza kwenda nyikani ili aipate dunia, aiokoe na mkono wa mwovu. Inabidi aende wapi? Nyikani. Akaenda nyikani siku 40. Alipotoka kule, mara Roho wa Bwana, malaika wa Bwana akaja wakamhudumia. Kwa hiyo moja, utahudumiwa na malaika utakapokuwa unaomba. Mwambie mwenzako utahudumiwa na malaika utakapokuwa unaomba. Usipoomba usisubirie malaika tuje kuhudumia. Saa ngapi? Saa ngapi? Umenisikia mwanangu? Kwa hiyo malaika wana kawaida kuhudumia mtu anayefanyeje? Anayeomba. Usipoomba wewe wachawi wataendelea kuwa kuja kwako. Wenzako malaika wakati wanakuja kwetu, wewe viumbe visivyo na mili ndio vinakuja. Umenisikia? Lakini unapokuwa unaomba unafungua mlango wa malaika kuja kukuhudumia. Kwa mfano, unamwona Danieli. Danieli mtu pendaye sana, tangu siku ulipoelekeza moyo wako kwenda kwenye maombi, mimi malaika nilitumwa nije kwako.
Malaika ametumwa kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja ameamua aende kuomba. Na wewe mwanangu, hizi siku ambazo umezichukua kuomba, malaika atatuma kwako akusaidia kwa jina la Yesu. Nasema tena, malaika wa Bwana atatuma kwako kwa jina la Yesu, na atakuletea habari zako na habari ya mpenyo wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unapochukua nafasi ukaomba, unafungulia mlango wa malaika kuja kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Umenielewa? Lakini sasa jana tuliendelea walau tukagusa kipande, nikakuonesha kila eneo unapokuwepo panakuwa na mwenye nguvu wa hiyo eneo, ama eneo unalofanya biashara, eneo unapokaa nyumbani, eneo hilo, eneo uliopo kuna mwenye nguvu. Umenisikia? Na nikakwambia wenye nguvu wako, kuna mwenye nguvu wa rohoni na mwenye nguvu wa wapi? Wa mwilini. Nikasema kuna wenye mamlaka ambaye anatawala kwa mwili na anatawala wapi? Rohoni. Nikakwambia hivi, yeyote unayemwona anatawala mwilini, muulize umepata wapi hii nguvu? Ukimwona mtu ni mwenyekiti, awe wa mtaa, awe mwenyekiti wa kikundi, wa chama chochote, ukiona kinachofanya ni nguvu ya ushawishi rohoni ambayo inamweka mtu kwenye hicho kiti. Kila mtu aliyekalia kiti hicho kiti amewekwa na mamlaka fulani. Umenisikia? Sawa sawa. Sasa mamlaka zipo za aina mbili. Tukazungumza kuna mamlaka ya Mungu ambayo ina operate, inafanya kazi rohoni, na kuna mamlaka ya kimwili ambayo inafanya kazi nje kabisa kawaida. Kwa mtaona kuna rais, kuna mbunge, kuna waziri, kuna nani, hivyo. Hizo ni mamlaka. Na rohoni vile vile. Umenisikia? Umenisikia? Sasa ukimwona mtu ameinuka, ujue kuna nguvu iliyomuinua. Watu hawainukagi hivi hivi. Unaweza ukaenda kwenye gorofa tu hivi hivi, unataka kupanda gorofa ya 7. Ukiingia mle ndani ukajikuta uko gorofa ya 7, usisahau kwamba kuna kitu kimekupandisha kule mpaka gorofa ya 7. Umenisikia? Kwa aliye juu amevutwa na nguvu fulani ikampeleka pale juu. Kwa mfano, Yesu anataka aende juu ya mlima. Maandiko yanasema Ibilisi akamchukua mpaka juu ya nini? Kwa kwenye mlima hajajipandisha hivi, amepata lifti iliyompandisha mpaka juu ya nini? Mwanangu, na wewe upate lifti kupandisha juu ya mlima kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, maombi haya kabla hayajaisha nitakuwa juu pale kileleni kwa damu ya mwanakondoo. Sema nitakuwa juu kwenye umiliki wangu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Jana tulipopiga nilienda, nilikuwa sijapumzika, nikaona maono. Jitu moja kubwa likaja likanikamata. Sasa ananikamata, ila ninaona sasa kwamba mkuu wa ulimwengu huu yu aja naye hana kitu kwangu. Yaani si jana tulimchakaza, jana na juzi tumempa kichapo cha maana. Barikiwa ambao mlikesha na jana, yenyewe ni watu wa maana sana. Kwa hiyo akaja nikamate. Sasa ila na, yani kule hawezi nitenda chochote, ana silaha ya kuniwezea. Ananikamata nibinye, nikamng'ata meno. Niko nakata vidole, nakata meno, nakata, nakata. Baadaye nikakumbuka kule kule kwenye ndoto, nao wakamshinda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikaanza sema kwa jina la Yesu ndo nguvu zake zinaisha. Kwa jina, ila lilikuwa dude kubwa vibaya mno. Baadaye likanitupa kama mahali. Sasa kwenye ndoto kule, sio ndoto kwa sababu sikuwa sijalala. Yaani nikaona, nikaa natetemeka sema ni kweli limeniachia, ni kweli limeniachia. Ila ndio hiyo nikakwambia ukianza kumshambulia tu mkuu anakuja mwenyewe mwenyewe.
Na leo nataka leo tumwendee kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema namwendea. Jana nimemwendea wa familia yetu, nikamwendea wa mkoa, nikamwendea wa mtaa, nikamwendea, yani unawafuata. Umenisikia? Sawa sawa. Oya, hebu sema namwendea mwenye nguvu wa familia, wa ukoo, wa mtaa, katika jina la Yesu. Sema nachinja, nafyeka kwa damu ya Yesu, nachoma moto makao yake, nachoma moto kwa damu ya Yesu. Sema nachoma moto katika jina la Yesu. Amen. Mwenzako anajiuliza, mchungaji, mwambie ni maombi ya kupenya. Tuko hapa ili tupenye. Umenisikia mwanangu? Haleluya. Mwambie umekuja kwenye maombi, sio ibada. Msaidie, mwambie umekuja kwenye maombi. Kwa hiyo mwambie jiandae pia kuomba. Haleluya. Kwa hiyo najaribu kukuonesha. Juzi ile tulipoanza kumchakaza alikuja tena mwingine. Na mimi nakwambia ninaingia mpaka haya maombi tukimaliza kuyaomba wanangu, kila mtu atakuwa ameshatengeneza nafasi yake, mlango wake kwenye hii nchi ya Tanzania. Umenisikia? Umenisikia? Kila unayemuondoa unapata nafasi ya kuwa pale. Na sasa Mungu ametujaza nguvu na neema. Amen. Haya tusome 1 2 3. Hii kitabu gani hicho? Waraka wa kwanza Yohana sura 4. Ndio tunaanza maombi yetu sasa. Waraka kwanza Yohana sura 4 mstari wa ngapi? Wa 4. Tusome 1 2 3. Ninyi watoto wadogo mwatokana na nani? Mwatokana na nani? Ninyi watoto wadogo mwatokana na shetani. Ndiyo. Amen. Ninyi watoto wadogo mwatokana na rais. Ninyi watoto wadogo umetokana na Adamu. Ninyi watoto wadogo umetokana na baba yako Francisco. Utagundua ninyi watoto wadogo umetokana na nani? Nani umetokana na nani? Umetokana na nani? Mbona wengine wasema huko aliyetokana na shetani? Muda sio mwingi tunakushughulika na wewe. Sababu ndio tunawapenda waliotokana na shetani. Hao ndio chakula chetu. Hebu sema ninyi watoto wadogo mwatokana na nani? Ninyi mmewashinda. Ni wawili au watatu? Wanne. Maana yake wako wengi. Ninyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu. Hebu sema aliye ndani yangu. Aliye ndani yenu ni nani? Ni mkuu kuliko yeye aliye wa dunia. Kwa dunia naye inaye. Dunia naye. Turudie tena na uone kitu. Ninyi watoto wadogo mwatokana na nani? Na Mungu. Nanyi, hebu sema na sisi. Sema tena na sisi. Rudia tena, sema na sisi tumemshinda. Nanyi mumemshinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu, sema aliye ndani yangu, ni mkuu kuliko yeye aliye katika. Rudia tena, ni mkuu kuliko yeye aliye katika. Rudia tena, ni mkuu kuliko yeye aliye katika. Kwa hiyo kwenye dunia yuko au hayuko? Yuko au hayuko? Na wewe unakaa wapi? Duniani. Wewe unakaa wapi? Na hujui kwamba yuko. Wewe unakaa wapi? Na hujui kwamba yuko. Kutokujua ndo kushindwa kwenyewe. Kujua ndo kushinda kwenyewe. Umeelewa? Umeelewa? Nani amenielewa mpaka hapo? Hebu sema leo ninawashinda wote walio wa dunia, na washinda wote walio wa dunia, na washinda wote. Kwa hiyo wewe uliotokana na Mungu, aliyeko ndani yako ni nani?
Ni mkuu. Okay, wewe wa Mungu na huyo mkuu yuko wapi? Huyo mkuu yuko wapi? Huyo mkuu yuko wapi? Siongee kwa sauti. Huyo mkuu yuko wapi? Yuko ndani yako, si ndio? Haya, huyu mwingine wa dunia, hao wengine wa dunia tuliowashinda, unadhani mkuu yeye yuko wapi? Huyo mkuu wa dunia yeye anakaa wapi? Atakuwa na yeye yuko ndani yao. Kama ambavyo wewe Mungu anakaa ndani yako, na huyu wa pili yeye pia, huyo mkuu wa dunia, sijasi nikuonesha mkuu wa ulimwengu huu yupo. Yaani Yesu akatuonesha si kila mahali wanaposema mkuu kwenye Biblia, mkuu uzani eti ni Yesu au Mungu. Kuna maana anasema mkuu wa ulimwengu huu yu aja. Mkuu wa ulimwengu huu yu aja, naye hana kitu kwangu. Ni nani huyo? Tena anasema naye atatupwa nje, tupa nje huyo mkuu. Sawa sawa, eh? Mahali pengine anasema huyu mkuu wa ulimwengu, mkuu huyu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Umeelewa? Umeelewa? Sasa sema ukitaka kujua mkuu ambaye ni Mungu, lazima awe anakaa ndani ya mtu. Utakutana na Jessica lakini ni Mungu anayekaa ndani yake. Utakutana na Emmanuel lakini ni Mungu, yani Mungu mkuu anayekutana nani? Anayekaa ndani yake. Sasa hivi utakuja ukumbane na Farao. Ni Farao ni mtu, ila yeye aliyeko ndani yake ni mkuu wa dunia, ambaye ni joka yule yule, ambaye ndio ibilisi huyo huyo. Kama vile ambavyo Mungu anakaa ndani ya watu, amekaa ndani ya mchungaji unamsikiliza hapa, anaweza kakaa ndani ya mganga ukamwendea, anaweza kakaa ndani ya mchawi ukamwendea, anaweza kakaa ndani ya bibi au chifu wenu huko ukamwendea. Na mimi leo nataka tuwaendee hao wakuu wao, kwa maana imeandikwa tumewashinda kwa jina la Yesu. Tembeza uchapo, chinja, chinja, msema na chinja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuoneshe kwamba location wapi wanapokaa na wao wanakaa ndani ya watu. Turudie tena. Ninyi watoto wadogo mwatokana na nani? Kumbe kuna watu ambao hawatokani na Mungu. Ni watu ila hawatokani na Mungu. Wametokana na nani? Na nani? Utagundua Yesu sasa anaposema enyi majoka, anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, enyi majoka na enyi uzao wa nyoka na wana wa majoka, nani aliyewaambia kukimbia huku? Yesu, jamani, si unatukana hapa Bwana Yesu kweli? Wewe uone unatukana. Unamhitaje mtu nyoka? Unamhitaje mtu uzao wa joka? Ameshamwangalia kabisa, aliyeko ndani yao ni joka. Aliyeko ndani yake ni nani? Wewe sasa hivi aliyeko ndani yako ni nani? Sasa swali langu, sema utajuaje aliyeko ndani yako ni Mungu au ni joka? Sasa hapo tu ndo pana tofauti. Unaweza kuwa umeolewa na mwanaume ila aliyeko ndani yake ni joka, alafu na umeng'ang'ana ni Mungu, na bila kujua kwamba kuna vita, yani kuna mashindano. Sasa mwenzako yuko nyumbani, wewe kwenu ni mbinguni. Sasa itabidi uvae silaha zote za Mungu leo, shindana nao kwa jina la Yesu. Maana sio kana nakwambia I love you, I love you ni mtu mwingine, ni joka kabisa, ile I love you. Uzao wa mashetani, msema uzao wa mashetani. Kwa hiyo nilichotaka kuonesha, nataka twende kidogo uone kwamba mkuu wa dunia, mkuu wa ulimwengu anayetawala mifumo anakaa wapi? Hapa ndani ya watu. Hebu sema anakaa ndani ya watu. Ngoja nikuoneshe andiko moja hapa, najua utalipenda. Angalia, tusome pamoja. Sasa angalia, soma kwa pamoja. Nisaidie mwanangu. Haya maombi yatampa nguvu mwana wa Mungu amiliki mahali ambapo wenzake walishindwa.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Ehe, tusome 1 2 3. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule yule yule. Kwa hiyo dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Umeona dunia inapokaa iko kwenye mikono ya mtu. Leo nataka tumwendee sasa, tumwendee. Usidanganyike mwanangu. Ndio maana unaanza biashara inakufa haraka. Mwenzako anasema mama moja mpaka leo hata ibadani huwa haji. Hasa mimi nilipoanza kusali ndo kabisa nifilisika, bwana nilipokuwa mlevi. Huku hivi kwa sababu ulipokuwa kule ulikuwa kwa shetani mazima ndio akawa kunisaidia. Huku umekuja kwa Mungu. Mungu anataka uvae silaha zake upambane naye tena. Kwa sababu jana nikakuonesha ulikotoka ndio umeacha baraka yako iko pale pale. Kimsingi alivyo navyo alikuibia. Kwa sasa hivi nenda umnyang'anye, uvihalalishe vile vya kwako. Umenielewa mwanangu? Vihalalishe vile vya kwako. Aro, unanielewa? Ehe. Kwa hiyo hata haji, kwa nini? Anasema huku kwenye ufalme wa Mungu hujasoma. Imeandikwa tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi. Sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaojiingiza kwenye biashara kubwa, ndio wanaojiingiza kwenye kumiliki, ndio wanaojiingiza kuteka. Basi kwa sababu nini? Ulimwengu unaendeshwa na mamlaka. Hebu sema ulimwengu unaendeshwa na mamlaka. Kwa hiyo mwingine, ndio maana ukiona mtu anaenda kwa mganga ni kwamba anaenda kupewa mamlaka ya kishetani ya kumsaidia awe mahali. Na sisi tumeamua kumkimbilia Bwana atupe mamlaka yake. Na imesema waliomkimbilia Bwana hawataaibika milele. Tuna uhakika na hii mamlaka, hatutaaibika. Hebu sema sitaaibika. Mwanangu usiogope. Usiogope. Kwao kuna mkono wa mwili, ila kwetu yuko Bwana Mungu wetu atakayetusaidia na kutupigania katika mapigano yetu. Kwetu yuko Bwana, haleluya. Kwa hiyo sasa leo nataka tukashindane. Aka nikuoneshe tukashindane. Dunia yote, msema dunia yote iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Uko tayari kuifuata sasa? Iendee hiyo dunia. Humo ndani ndo ina mdogo wako, ina dada yako, ina mjomba, ina shangazi, ina kaka, ina anko. Lazima uiendee, sema na iendee. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu. Hebu sema wakuu, wafalme, wenye mamlaka. Maana yake wanaoiendesha, wanaoishikilia. Nikakuonesha kwamba mwenye mamlaka akikushikilia kuchomoka kunahitaji mamlaka nyingine kubwa ije. Kwa sababu akikushika anakuroga mpaka vidole vya miguu. Yaani anaroga mpaka vidole vya miguu. Huo umaskini huwezi kuutoka. Hawa watu hawajaelewa. Kwa nini tunashindana rais asiwe mchawi? Yaani tunashindana mkuu wa nchi anayekuja kumiliki asiwe mshirikina, asiwe mchawi, asiwe mwagua mapepo, asiwe mtu ambaye anavaa mairizi mara manguo ya chui, mara ya nini, mara umvishe hijabu, mara ugeuke kuwa jini. Hatutaki hiyo. Kwa nini? Kwa nini hatutaki hiyo? Nikuulize, kwa nini hatutaki hiyo? Ni kwa sababu moja. Sema kila mtu anawakilisha ufalme. Kila mtu anawakilisha, kwa sababu mamlaka ya rohoni ndio inayompa utawala mamlaka huyu ya mwilini. Yaani aliyekupa utawale ndio kama sasa hivi mimi sijajiweka hapa, hapa nimewekwa na Mungu. Ndio maana mwajiri wangu sio serikali ya jamhuri, ni Mungu. Nimewekwa na nani? Aliyekupa hiyo kazi atakulinda mpaka mwisho wa dahari. Utafanya kwa niaba yake, utatenda kwa niaba yake. Na ndio maana sasa kama mtu akipewa uraisi Akipewa ubunge, akipewa udiwani, au ukapewa biashara na nani na mamlaka ya gizani, maana yake utakuwa unatenda cha ile giza inataka. Giza sasa hivi ikisema nataka kafara damu za watu 20, unaanza kuangalia mjomba wako, unaanza kuangalia shangazi, au tu nimtoe mama, mwambie mwaka huu haitawezekana kwa jina la Yesu. Sema kila mamlaka ya giza tunaipiga kwa jina la Yesu. Sema tunapiga kwa jina la Yesu. Sema tunapiga kwa jina la Yesu. Tunaruhusu mamlaka ya Mungu itawale kwa jina la Yesu. Sema natawala. Umeelewa sasa? Nielewe. Naomba nielewe. Dunia imekabidhiwa mikononi mwa shetani kupitia mtu. Haijajipeleka yenyewe kwa shetani. Umenielewa? Adam alikabidhisha mikononi mwa nani? Mwa shetani. Sasa inahitaji mtu atakayeitoa mikononi mwa nani? Mwa shetani. Hebu sema leo ninawatoa ndugu zangu, familia yangu, watoto wangu, jamaa zangu, mifugo yangu, mali yangu, akili yangu, mikono yangu, macho yangu. Sema naitoa kwa huyo mwovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na hao wakuu wanaoiendesha hiyo dunia leo nawafuatia, na waendea kwa jina la Yesu, na waendea kwa jina la Yesu. Sema na washambulia, na washambulia, na washambulia. Hebu simama kidogo, waponde ponde, ponda, ponda huyo joka anayekaa ndani ya mtu, ponda huyo joka anayekaa ndani ya kiongozi, ponda huyo joka. Eria makapashata, yanda kapashatata, eria makapa, shambulia, simama shambulia, shando koposokoto, eria makapa, na ponda huyo joka anayekaa ndani ya mama mkwe, anayekaa ndani ya bibi, anayekaa ndani ya shangazi, anayekaa ndani ya mjomba, eria makapata, yana makapa, ewe joka, ewe mkuu wa uwezo, eria makapa, eria makapa, uliye kwenye anga, eria makapa, unaishi ndani ya mtu, shanda kapata, eria mashapata, eria makapatata, eria masokototo, eria makapasha, waponde ponda ponda, eria mashanda kapa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waponde hao, imashanda kapata, eria masakata, yana makapata, eria mashapa, walio kwenye familia, walio kwenye ukoo wako, walio kwenye ndoa yako, walio kwenye familia yako, walio kwenye ukoo wako, kwenye hiyo kabila, shana mara makapata, eria makapasha, ponda ponda kwa damu ya Yesu, shanda kapatata, eria masakapana, eria mashabala baba, eria makapala baba, eria mashabala baba, eria makapata. Sema kwa damu ya Yesu ninawashinda, kwa damu ya Yesu. Ewe joka, ninakushinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Ninakushinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Sema nakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kafara zako ulizotolewa, na kafara zako ulizotolewa kwa damu ya Yesu. Sema nashinda. Ewe giza, ninakushinda. Ewe giza, ninakushinda. Na sasa mimi nuru ninatawala, natawala nuru ya ulimwengu, natawala nuru ya ulimwengu, natawala katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Ingawa huu ulimwengu una mkuu wake pale, lakini wewe ndo mkuu wa nini? Wewe ni nuru ya ulimwengu. Ingawa kuna giza liko juu ya huo ulimwengu, maana yake unapouendea ulimwengu unasema na uchukua ulimwengu wote kwa damu ya mwanakondoo, lile giza linaondoka linapisha, lile giza linaondoka linapisha. Haleluya! Ngoja nikuoneshe, nikusomee kitu hapa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey, karabashamalabalabasete. Sema kuanzia leo na miliki, kuanzia leo ninamiliki, na miliki falme za dunia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninamiliki kwa jina la Yesu.
Mungu akitaka kusaidia mwanangu, kuna mambo anayafanya. Hebu angalia, some ili andiko kidogo. Mwanangu, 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 soma hapo. Kitabu gani hicho? Marko 8 mstari wa ngapi? 34. Mama, angalia unayosumbukia wewe, baadaye usumbukie mambo ya muhimu. Kwa sababu unachokitafuta kiko kwenye ulimwengu na ulimwengu na mtu wake. Bora uliyeshituka ukajua dunia yote iko ndani ya mwovu. Kwa hiyo sasa hivi kata mkono wa kwanza, adondoshe uchukue. Mvunje mguu, adondoshe ashindwe kukimbiza uchukue. Mtegue figo, alazwe hospitali, wewe wakati huo unaneemeka unaendelea. Maisha ndio yanaenda hivyo. Ukimwacha mzima mzima kama alivyo, atakuonea kila kona. Hebu sema mkono wa adui hautaunionea. Sema tena, mkono wa adui hautanionea. Haya, tusome 1 2 3. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake. Ehe. 1 2 3. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Rudia tena, soma kwa sauti na wewe. Ehe. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Hebu sema, najitwika leo msalaba, ninamfuata aliyeko ndani yangu. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Anayetaka iponye nafsi yake ataiangamiza. Sehemu gani sasa? Hapo wapi? Wapi hapo duniani? Wapi hapo kwenye huo ulimwengu? Ukitaka kuiponya nafsi yako kwenye huo ulimwengu unafanyeje? Unaiangamiza. Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kwa ajili ya nani mwanangu? Kwa ajili yake na kwa ajili ya Injili. Ishi kwa ajili ya mambo hayo mawili. Narudia tena, mama, kaka, mdogo wangu, rafiki yangu, ishi kwa ajili ya mambo hayo. Haya yana uwezo wa kuisalimisha nafsi yako. Basi haya, mstari unaofuatia sasa wa muhimu. Kwa kuwa, hebu sema kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata nini? Kupata nini? Akipata hasara ya nafsi yake, itamfaidia nini kupata ulimwengu? Suseme ulimwengu wote, itakufaidia nini? Kumbe nisikilize sasa, umegundua mambo mawili hapo, kwamba ulimwengu unabadilisha na nafsi. Yaani ili ukupe wenyewe unakuomba nafsi yako. Yaani Jessica, ulimwengu unataka ukupe elimu yake, unakwambia hii chukua elimu yako hii, lete nafsi yako. Umeelewa mwanangu? Umeelewa mwanangu? Ulimwengu unataka ubadilishie na nini? Hebu sema halitawezekana jambo hili. Mimi nafsi yangu nimempa Bwana. Nimempa Bwana. Nimempa Bwana. Na leo nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Aliye na nafsi yangu nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndiyo maana tunamwendea kwa jina la Bwana. Kwani nafsi yetu iko ndani ya jina lake. Nafsi yetu anayo Bwana. Mwanangu, wewe mwenyewe huwezi toboa, wewe mwenyewe. Nenda kwa jina lake. Haleluya. Hebu sema leo namwendea kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa angalia. Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Atoe nini badala ya nafsi yake?
Mwanangu, nafsi ya mtu haina mbadala. Umenisikia? Kwa hiyo umegundua shetani anachokitafuta, mkuu wa ulimwengu anachokitafuta. Umegundua mkuu wa ulimwengu anachokitafuta? Anatafuta nini? Nafsi yako. Anatafuta nini? Hata ule uzinzi, ule si kuzinizini, sijui kule kuiba, sijui kule nini, kote pale ni anawinda nafsi ya mtu aipate. Kwa nini? Yote hayo yametokana na ulimwengu. Na ndio maana mkuu, nikakuonesha jana kwamba mkuu wa ulimwengu anakaa kwenye nchi, anakaa kwenye bahari, anakaa kwenye anga. Hapo kwenye anga pote ana makao yake makuu. Yaani hapo ndo makao, headquarters zipo hapo. Headquarters kwenye maji, headquarter kwenye nchi, headquarter kwenye nini? Sema katika jina la Yesu, makao yake leo yatakuwa damu na moto. Hapo kwenye anga yatakuwa damu na moto. Hapo kwenye nchi yatakuwa damu na moto. Hapo kwenye anga itakuwa damu na moto. Kwenye maji damu na moto, katika jina la Yesu. Umeelewa? Angani tunatuma moto, kwenye maji hatutumi moto, tuma damu. Geuza iwe damu. Ni hasara tosha kwa kuzimu. Sawa sawa? Umenisikia? Kwa makao yake leo tunageuza iwe yani damu na moto. Kwenye nchi tunatuma moto uteketeze. Teketeza kote. Hapo pote ana kiti chake cha enzi, yani ana ikulu. Kwa hiyo ana ikulu, ikulu yake iko wapi? Kwenye anga. Ikulu nyingine iko wapi? Kwenye maji. Na ikulu nyingine iko kwenye nini? Kwenye nchi. Sasa kila ikulu sina mkuu wake. Ni kama sasa hivi unaona tunaita mkuu wa mkoa. Maana yake mkuu wa mkoa, huo mkoa una kiongozi. Umeelewa? Mkoa una nani? Kiongozi. Sasa kiongozi huyo anakaa wapi? Huyo mkuu anakaa wapi? Huyo ambaye ni mkubwa kwenye hii ikulu ya kwenye maji anakaa wapi? Huyo ambaye ni mkuu kwenye hii ikulu ya kwenye nchi anakaa wapi? Na huyo ambaye ni mkuu kwenye hii nchi, kwenye nchi au kwenye maji anakaa wapi? Ndo hapo nilikuwa naanzia hapo sasa kukuonesha kwamba utamkuta ni mkubwa, anamiliki kwenye anga, ila anakaa ndani ya mtu. Umenielewa? Kwani nyie kwenye nchi yenu si mna kikosi cha anga? Kikosi cha anga sikipo? Wanalinda ndege au ni mtu anakaa pale angani kwani? Ila ni mtu yuko hapa chini, ila ana mamlaka na pale. Ni mtu yuko hapa ila ana mamlaka, na huruhusi kupitisha ndege yako hapo. Huruhusi kusafirishia mzigo wote ukapita hapo. Huruhusi. Maana yake ni mtu yuko hapa chini ila ana mandate na pale juu. Mwingine yuko hapa ana mandate na bahari, huruhusi kusafirisha chochote. Mwingine yuko hapa ana mandate na barabara zote za Tanzania. Kwa hiyo inapofika Disemba au majira fulani, anaambiwa tunataka damu kutokea kwenye nchi. Kwa anaangalia barabara zangu zote nipelekee Morogoro au nitokee Simike au nitokee. Kwa nini? Barabara zote ziko kwenye mikono yake. Leo tunakuijia ewe mkuu unayekaa ndani ya mtu ila unatawala juu ya nchi kwa jina la Yesu. Hebu sema tunatuma moto kwa damu ya Yesu. Tunatuma moto kwenye nchi ya Tanzania. Tunatuma moto kwenye barabara zote. Tunatuma moto Kwa damu ya Yesu. Sema natuma moto kwenye barabara zote. Natuma moto. Natuma moto kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila barabara, barabara za Tanzania, mito ya Tanzania, maji ya Tanzania, hewa ya Tanzania, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema natuma moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, kila uchawi, mazindiko, uganga, ushirikina unaharibiwa kwa damu ya Yesu. Na hicho kiti na kichoma moto, hicho kiti juu ya nchi na kichoma moto, hicho kiti juu ya bahari na kichoma moto, hicho kiti juu ya anga. Sema fire, fire kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Unaelewa wewe? Uko tayari? Haleluya. Sema leo nashindana kwa damu ya Yesu. Sema tena, nashindana kwa damu ya Yesu. Nashindana kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kama hivyo, unapokuwa unafanya kama hivyo, maana yake umetoa access. Sawa? Yaani maana yake wewe barabara zote hakuna ajali inaweza kukupata. Kwa nini? Yani wewe ndo sasa hivi shetani anakuogopa wewe. Umeelewa? Wananchi mnaelewa? Sasa mimi ukinielewa zaidi ndio inapendeza. Hebu sema naelewa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo nataka tuendelee. Tutawachoma kila mahali. Hatuwaachi waishi. Sasa nataka nikuoneshe tena, tusonge mbele. Kwa hiyo unaona, unakutana na mtu anahangaika. Mimi si nilime nini? Si nini? Nikuongeze kaandiko kingine tena. Angalia. Tusome hapo 1 2 3. Kwa kuwa yafaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Kule kujipeleka kwa shetani ni kujiangamiza na kujipoteza. Kwa maana nyingine, wanangu, nimerudia tena kuambia, kwa nini hatutaki kiongozi wetu wa kisiasa, kiongozi wa elimu, kiongozi wa kijamii, kiongozi anayetakiwa tuletee maendeleo atokane na mamlaka za giza? Kwa nini? Kama atatokana na mamlaka za giza, maana yake amejikabidhisha kwa shetani. Sasa je, mko tayari na nyie wakabidhishe huko? Mko tayari wapeleke huko? Na ndio maana sasa sisi tumeshindana nao. Kumbukeni nyie mwatokana na nani? Enyi watoto wadogo, nyie mwatokana na nani? Kwa hiyo mmemshinda wao wanaotokana na nani? Na dunia, huyo aliye katika dunia. Sasa wao wanataka wamiliki kutokana na huyo wa duniani. Na kwa huyo wa dunia ili uende, lazima mbadilishane nafsi. Yaani yeye lazima mbadilishane nini? Uko tayari Jessica nafsi yako ichukue? Kwa sababu akikumiliki maana yake nafsi za watu wote hizo amezimiliki. Unaona, Mungu anamiliki nafsi za watu wote. Na Mungu wa dunia hii pia ana nafsi zao anazimiliki. Na vita vilivyopo hapa katikati ni kumnyang'anya nafsi ambazo alizichukua mateka bila zenyewe kujua. Wale waliojichukua, waliojipeleka wenyewe hawa hawana shida. Na si hatuna shida, na hatujaja kuhubiri wale waliojipeleka wenyewe. Unaweza kukuta ni rais amejipeleka mwenyewe, huyo tunamuua tu hivyo hivyo afe. Ila wale ambao wamechukuliwa na mmoja aliyekuwa juu yao akawauza, hao tuna shida nao, tunawatoa leo kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyo kifungoni tunaifungulia hiyo. Iliyochukuliwa mateka tunaitaka. Hebu sema naitaka. Sema da naitaka. Kwa hiyo unakuta ndugu yako anaumwa kifafa, hakutaka yeye aumwe kifafa.
Amejikuta tu, kumbe nini? Kuna aliyemchukua nafsi yake iko shimoni huko. Mwingine anagagaa, maisha magumu, kumbe nini? Alichukuliwa, aliingizwa na wahuni huko, alikuwa hajui. Leo tunataka tufanye vita na wale wakuu wote waliowachukua. Leo tunatoa kichapo, sema kichapo. Haleluya. Unaelewa wewe? Ndio sababu hiyo kati ya mambo Mungu ametumba kutuweka duniani ni ili tutembee kwenye makusudi yake na mapenzi yake. Basi jambo tunalolifanya sasa hivi, hata Mungu mwenyewe angekuwepo Yesu bado angeendelea kulifanya. Alishuka mpaka chini pande za nchi kutoa roho waliokuwa kifungoni, ambao ndio kazi tunaendelea nayo. Kwa hiyo maana yake well done, yani sasa unafanya kazi nzuri. Akija atakusifia, yes, atakupigia makofi, kazi nzuri. Umenielewa? Umenielewa? Upo hapa ili ufanye kazi yake. Halo? Halo? Hebu sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyepotezwa au aliyeangamizwa, aliyechukuliwa, leo, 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 leo tunawaachia, tunawaendea kwa damu ya Yesu, tunawaendea kwa damu ya Yesu. Waliochukuliwa bahati mbaya, amechukuliwa afya, amechukuliwa moyo, kwa damu ya Yesu sema njoo, njoo. Kuna mama aliyenipigia simu akaniambia mume wake, habari ya mume wake anayeumwa mgongo. Yuko wapi? Ah, ndo wewe. Sasa leo tunamwendea. Kwani kusomea kaandiko hapa. Sasa hivi hata kama hajaja huko aliko, ili mradi ashapata mwakilishi, mtu anayetembea na nafsi yake. Yaani wewe hapo ndo unatembea na nafsi yake. Umenisikia? Ashapata mwakilishi, mtu anayetembea na nafsi yake, imeisha. Yaani ndio kama Yesu anavyotembea na nafsi zetu eti. Yaani Yesu anatembea na nafsi. Ukinaona mimi mtafute yeye. Mimi niko ndani yake. Anatembea nafsi yangu. Leo tunataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tumwendee, tuwalete wote. Unashangaa mtu anasumbuka na uvimbe, anahangaika, kumbe sio yeye. Ile uvimbe ni kitu kingine. Yeye kama yeye aliyetengenezewa afya tangu asili, tangu zamani, wameshamchukua, wako naye, wanatumia nyota yake kuzalishia mali, kutengeneza biashara, wengine kwenye uchawi kuchawia. Na ndio maana mtu akichukuliwa unaweza ukashangaa anawatokea tu kwenye ndoto, kumbe amechukua sura yako. Anaenda kuanga ila kwa sura ya mtu mwingine. Nini? Si wameshakuchukua, wanakuchukua kama kibaraka. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na miliki tawala zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natangaza umiliki wa Bwana, natangaza umiliki wa Bwana katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Sasa nikuoneshe kidogo alafu tukaombe. Nikuoneshe tukaombe. Mungu akitaka kufanya ukombozi sana sana atakutegemea wewe. Ndio maana atataka wewe ufunge na kuomba. Atataka wewe ukeshe na kuomba. Atataka wewe uwe makini, kwa sababu hata Yesu siku zote alikuwa anaomba. Kwa nini? Nafsi yake naye walikuwa wanaitafuta. Nafsi yake naye ilikuwa inafanyeje? Kama vile ambavyo naye anatafuta watu, na yeye alikuwa anatafuta. Umeelewa? Umeelewa? Ndio maana imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi, kwamba hawa wafalme nao bado wanatafuta nafsi ya Jessica, wanatafuta nafsi ya Jordan, na Jordan naye anatafuta nafsi mlizozichukua kinyemela nyemela na zitaka. Kwa hiyo ni vita ya nafsi hapo. Hebu sema ni vita ya nafsi. Ulimwengu nakwambia njoo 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 nikuoneshe miliki za ulimwengu. Ukiingia mkenge, yani ni sawa, anakuambia chukua hii ni pipi, kumbe ni mike. Chukua hii ni pipi, kumbe ni mike. Nje amewekea ganda la pipi uone kama ni pipi. Alafu ukianza wewe unashangaa na kuna kitu kizito. Mimi nasema leo hatukosi kuzijua hila zao kwa jina la Yesu. Sema hatukosi kuzijua hila zao leo katika jina la Yesu. Na leo tunawanyang'anya. Sema tunawaendea. Rudia tena, tunawaendea. Nawaendea kwa Kwa damu ya Yesu na waendea kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema amen. Rakapashakataba rakakakapasakatata rikapashapalabalabalabasapalababa. Hebu sema katika jina la Yesu, leo tena nafanya vita kwa damu ya mwanakondoo, nafanya vita kwa damu ya Yesu, nateka nyara miliki za dunia, nateka nyara miliki za ulimwengu kwa damu ya mwanakondoo, hapo kwenye nchi, hapo kwenye anga, hapo kwenye bahari, na wote walio baharini, wote walio kwenye nchi, katika jina la Yesu sema amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo imeandikwa, kisha nikaona wafu wadogo kwa wakubwa wakitoka katika bahari. Yaani bahari ina wafu, wakiua watu, wakiwaua kwenye dhambi, wakiwaua kwa njia yote ile ambao wanajua kifo kinaweza kuwapata, wanaenda kuwaweka store. Store iko wapi? Kwenye bahari. Wengine wakitoka katika nchi, waliomezwa na kuzimu na mauti. Yaani kisha nikaona kuzimu na mauti kiwatoa wafu. Kuzimu na mauti ni hapa kwenye nchi. Kwa hiyo manake kuna walio ambao wako kwenye nchi. Ni uli jamani, ni nafsi za watu ziko kwenye nchi. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu nafungulia nafsi za watu, nafungulia kwa damu ya Yesu kila nafsi zilizowekwa na mtawala, kiongozi yeyote, mshirikina, rais yeyote, mshirikina, mbunge yeyote, mshirikina, diwani yeyote, mshirikina, kwa damu ya Yesu. Sema leo na ufuata huo uzao wa kishetani, uzao wa joka, uzao wa joka, na uponda kichwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafungulia mateka wote watoke humo, nafungulia mateka wote watoke humo. Anayefanya biashara kwa uchawi, kwa uganga, kwa kuroga wengine, sema napiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shambulia, hebu anza kushambulia. Shanda kapa kapa, shambulia, reka pasapa, piga, shambulia hao mawakala wao wa kishetani, shambulia yana makapatata, eria masakapa, eria makapa, waliovuga, waliologa watu, waliofunga watu, wamefunga kifungo cha akili ili watu wasiamke. Eria makapata, shanda kapatata, eria makapa. Mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. He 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 he, shanda kapata, mwenye nguvu kuliko wewe na kuijia, mwenye nguvu kuliko wewe na kuijia. Shanda mara makapata, landoro bosokototo, eria makapala baba, eria mashamana mama, yana makapata, eria mashakapata, eria makapasokototo, eria makapasha palama, eria makapala baba, eria masakapala mama. Shindana, shindana, shindana kwa damu ya Yesu. Hey, eria makapata, kila mtu sasa anasomba eria makapala baba, eria mashapala mama, eria makapasapa, fyeka fyeka, hey, hey, hey. Eria makapasata, eria makapara mama, eria mashandokoto, rabaha, era mashandakapa, era makapara mama, era masokotototo, eria makapara mama, yana mashandakapa, eria mashatata, fyeka fyeka fyeka, eria masondokoto, eria makapa, wawaachie waachie, eria mashandakapa, eria makapa, yando koposototo, eria makapata, eria mashapa, eria makapata, hey, eria makapa, kila kaya ya Mbeya iliyochukuliwa, eria makaparama, eria mashandokoto, eria makaparama, eria makapa, mitaa ya Mbeya, kata za Mbeya, shando koposoto, eria makapa, wilaya zote za Tanzania, shanda kaparama, mikoa yote ya Tanzania, eria makapata, eria makapa, Tanzania baba nakutaka, eria makapa, baba nakutaka, shata tata, eria makapa, ewe mkuu wa Tanzania, eria makapa, weka pashapa, uliyewekwa, uliyepewa mamlaka, na ewe joka, shanda kapa, na yule joka, na kushambulia, na kushambulia kwa damu ya Yesu, eria makapa shata, waratatata, kwa jina la Yesu, shambulia, shambulia, eria makapa, sema na washambulia, na washambulia, na washambulia adui za Bwana, na washambulia adui za Bwana, na washambulia adui za msalaba, na washambulia adui wa msalaba, na shambulia adui wa msalaba, na shambulia kwa damu ya Yesu. Shata kapata, eria makapato, eria mashaparaba, eria makapata.
Eria makapata, eria masokoto, eria makaparaba, shapa, eria masondo koposoto, eria makaparababa, eria mashanda kapa, kwa damu ya Yesu, shanda maramata, kwa damu ya Yesu, shanda maramakapa, kwa damu ya Yesu, shanda kaparamama, kwa damu ya Yesu, shatokoposoto, kwa damu ya Yesu, eria makaparaba, kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninashinda mimi, napenya mimi, navuka mimi kwa damu ya Yesu. Eria makapashapa. Piga kelele, sema amen. Hebu sema tena, nimevuka kwa damu ya Yesu. Sasa twende kidogo hapo. Twende kidogo hapo. Tusome 1 2 3. Luka 11 mstari wa 21. Twende tusome 1 2 3. Mtu mwenye nguvu ni mtu gani huyo? Ni mtu gani huyo? 1 2 3. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo. Angalia kwanza, ni mtu gani? Ana nini? Ana nini? Ana nini? Silaha zake. Umesaidia mwanangu. Silaha zake. Mimi nina silaha zangu ambazo nimepewa na Mungu, ila aliponipa zikawa zangu. Mchawi naye aliyepewa hirizi ameinunua, akiwa nayo kama silaha inaitwa ya kwake. Kwa hiyo kama ameivaa hirizi yake ataitwa mwenye nguvu. Mimi na mimi nikizitwaa, vaeni silaha zote za Mungu, nikaa nimezivaa, ni za Mungu ila amenipa mimi, zinakuwa silaha zake za kwangu. Kwa nikijifunga silaha za Mungu na mimi nakuwa mwenye nguvu. Huyu ni mwenye nguvu aliyetokana na joka, mimi ni mwenye nguvu niliyetokana na Mungu. Vita vinapangwa. Umeelewa? Umeelewa? Narudia tena. Turudia 1 2 3. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, akilinda elimu yake, akilinda mume wake, akilinda watoto wake, akilinda biashara yake, vitu vyake viko salama. Huyo ni mwenye nguvu. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo basically principle, kanuni inasema mwenye nguvu akilinda vitu viko salama. Hiyo ni kanuni. Mwenye nguvu akilinda vitu viko. Kwa hiyo kama atakuja mwingine mwenye nguvu, shetani wakati anajiita mwenye nguvu wa dunia hii, Mungu na yeye anajitambulisha, anasema huyu atakayezaliwa ni mwanaume, Mungu mwenye nguvu, na uwezo wake utadumu milele, utamiliki mataifa yote. Yeye ambaye ni mshauri wa ajabu. Umenisikia? Wakati shetani na yeye anajidai kwamba yeye ni mwenye nguvu juu ya dunia. Umeelewa? Kwa nini? Dunia yote iko katika yule mwovu. Umenisikia sasa? Sasa kwa kuwa iko katika yule mwovu, anajitahidi kuilinda. Anajitahidi kufanyeje? Ndio maana tangu siku ya kwanza alipoona kwenye dunia anayoilinda amezaliwa mtoto mwenye nguvu kuliko wafalme wake, kwa sababu Herode alikuwa anapewa nguvu na huyu mwenye nguvu wa ulimwengu. Sasa alipoona dunia imepokea chenye nguvu kuliko mkuu wa ulimwengu, na akashangaa wale wachawi wanaowaendea wameenda kwa Yesu kushuhudia. Akasema, mwanangu, kwa hiyo turudie mwilini, zihamie mwilini. Rohoni wamepigwa. Kwa nini? Amefanikiwa mpaka kuzaliwa. Kwa nini? Tangu zamani hata kwa kina Musa kule kwa kina Farao walikuwa hawaruhusu mtoto azaliwe wa aina hiyo. Akiwa na nguvu anahakikisha pale anapozaliwa afe. Sasa hapa wameshindwa. Sasa jamaa ashatokea tayari, ashakuja rohoni tayari wameharibikiwa. Unajuaje? Kwenye kitabu cha Ufunuo sura 12 unaona pale kwamba yule joka naye alisubiria huyu mwanamke anapozaa ammeze, ila hakufanikiwa. Kwa nini? Alipewa mabawa, uwezo wa mabawa, akapaa, akaruka juu sana. Maana yake nini? Na yule mtoto akazaliwa. Kwa hiyo rohoni, mwanangu, tumeshashinda kwa jina la Yesu. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu.
Mpaka kule kuanza biashara, kuanza kazi, kuanza ndoa, kuanza, umeshashinda kwa jina la Yesu. Hebu sema nimeshinda, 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 nimeshinda kwa damu ya Yesu. Sema nimeshinda, haleluya. Shetani akaona kwa namna ya rohoni ashashindwa. Kwa nini? Mwenye nguvu amezaliwa mle ndani. Akahangaika amuue, yani aitafute nafsi ya mtoto hii akiwa bado mdogo, kahamia mwilini. Kahamia mwilini. Manake shetani kwa namna ya roho hana nguvu. Kwa nini? Yesu amekwisha kumhukumu tayari. Kwa hiyo ashahukumiwa tayari. Nini? Hukumu yake ya kwanza ilitoka pale ambapo alitupwa chini. Alitupwa chini yeye joka mwenyewe na malaika zake. Maana yake nini? Aliye juu ana nguvu kuliko wote. Hey, hey. Hebu sema yeye atokaye juu yu juu ya yote na ana nguvu. Raka pasakata. Hebu sema leo, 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 leo natoka juu kwa jina la Yesu. Sema natoka juu kwa jina la Yesu. Sema tena natokea juu kwa damu ya Yesu. Raka pashakatata. Irabaka pasatata. Hebu angalia hapo. Soma kidogo. Hey, hey, hey. Shanakapata. Yeye Yohana 3:31. Yeye ajaye kutoka juu, yani anayekuja kutokea juu, anayeshuka kutokea juu, yu huyo, hebu sema huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni wa dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Mwanangu, uko juu ya yote, uko juu ya yote. Hebu sema niko juu ya magonjwa yao, niko juu ya magonjwa yao, niko juu ya balaa zao, niko juu ya vifo vyao, niko juu ya matatizo yao, niko juu ya mauti kwa damu ya Yesu. Sema niko juu, niko juu kwa damu ya Yesu. Sema niko juu. Kila anayekuroga hatafanikiwa, anayedhani utaanguka hatafanikiwa. Hebu sema niko juu, juu kwenye biashara, juu kwenye kazi, juu kwenye ndoa, juu kwenye kazi, juu kwenye elimu, juu kwenye siasa. Niko juu. Sema niko juu kwa damu ya Yesu. Niko juu kwenye biashara kwa damu ya Yesu. Anayesubiria waanguke hatapata, hatapata, hatapata. Hebu sema kwa damu ya Yesu niko juu. Mimi nitokae juu ni juu ya yote. Yeye atokae juu. Ayubu aliyetoka juu, Jessica aliyetoka juu, taja jina lako. Ayubu aliyetoka juu, yu juu ya yote, yu juu ya yote. Yesu aliyetoka juu, yu juu ya yote. Na wewe mwanangu umetokea juu, umetoka kwa Mungu. Atokae kwa Mungu anashinda vyote. Sema nashinda kwa damu ya Yesu. Sema nashinda kwa damu ya Yesu. Nashinda kwa damu ya Yesu. Swali langu, swali langu, swali langu. Huyu atokae juu, yu juu, yu juu ya yote, sio? Sasa ametoka juu mbinguni, anashuka wapi? Duniani. Ametoka juu mbinguni, anashuka wapi? Na akakuta ile dunia ina mwenye nayo, anailinda na hangaika kuilinda ili iwe salama. Usalama wake ni akiwa nayo, kwa sababu huyu mwenye nguvu atokae juu akifanikiwa kuingia tu hapo, maana yake haitakuwa tena ya kwake, itakuwa ya mwenye nguvu. Mwanangu, itakuwa ya mwenye nguvu. Haleluya! Itakuwa ya mwenye nguvu. Hebu sema mimi ni mwenye nguvu kwa damu ya Yesu. Sasa ndo hapa tusome 1 2 3. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Twende. Ajapo, lakini mwenye nguvu kuliko yeye. Mwenye nguvu maana yake vyovyote vile, mwenye nguvu kuliko ni yule aliyetokea juu. Vyovyote vile, kwa sababu atokae juu yu juu ya vyote, si ndio? Na yeye wa dunia na asili ya dunia. Kwa kilichotokea juu kikija hapo kitakuwa juu ya hiyo dunia. Kilicho juu ndo chenye nguvu. Kama rais yuko juu ya mbunge, basi aliye juu ndo ana nguvu. Kama rais yuko juu ya waziri, basi aliye juu ndo ana nguvu. Kama Mungu yuko juu ya rais, aliye juu ndo ana nguvu. Leo nakuja kwa mamlaka iliyo juu, na kuijia kwa mamlaka iliyo juu. Sema nakuja kwa mamlaka iliyo juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakuja kwa mamlaka iliyo juu kwa damu ya Yesu. Naiendea biashara, naiendea kazi, naendea ndoa, naendea uchumi kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Sema napaa, na penya hapo. Haleluya. Lakini akija mkubwa kuliko yeye, mwenye nguvu kuliko yeye, atakapomwendea, hebu sema atakapomwendea. Huyu mwenye nguvu atafanya jambo gani la kwanza? Atamwendea. Hebu sema namwendea. Namwendea. Yaani sikiliza, usije ukafanya kosa ukasubiria shetani ndo akuijie. Ni kosa kubwa sana. Wewe ndo unatakiwa umfuate. Ndio maana kati ya Goliati na Daudi, aliyemwendea mwenzie, Daudi ndo alimwendea Goliati. Ingawa alikuwa anatamba, wewe mimi ni mwenye nguvu kuliko, mnaniletea hiyo dogo. Dogo yuko anakuja tu. Anasema mnaniletea hiyo dogo, hiyo dogo. Kwa hiyo mimi mmenizalamu kama umbwa. Ni umbwa hivyo hivyo na kuijia. Ndio maana mimi sikimbiagi umbwa. Ndio nakuijia, nakuijia, nakuijia. Ziende hizo umbwa kina Herode. Ziende hizo umbwa kina Goliati. Ziende hizo umbwa zio kwenye nchi. Hebu sema naziendea kwa damu ya Yesu. Naziendea kwa damu ya Yesu. Ewe umbwa uliyeko juu ya Tanzania, na kuijia kwa jina la Yesu. Ewe umbwa, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo na kesho, eria makapashata, eria makapasata, eria makapa, eria mashapa, uliyekaa juu ya Tanzania kwa damu ya Yesu, eria makapa, yana makapa, eria makapa, na kuponda kwa damu ya Yesu, na kuponda imashana kapa, na kuponda eria makapa, uliyekaa kwenye familia, ewe umbwa uliyekaa kwenye familia, shanda kapata, eria makapa, ya masokototo, eria makapa, imashanda kapa, hey, yakapa, kwa jina la Yesu. Sema na waponda, na waponda, na wapiga kabisa. Sema wamepigwa, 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 wamepigwa kabisa. Wameisha, wameisha, wameisha kabisa. Wamepondwa, wamepondwa, wamepondwa kabisa. Wamekufa, wamekufa, wamekufa kabisa. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Shakata kapara balabasitete. Heria makapa shakata pata. Hey, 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 hey. Atakapomwendea. Hebu sema atakapomwendea. Atakapomwendea. Na nini tena? Na kumshinda. Atakapomwendea afanyeje? Usiku wa leo tutakuwa na mkesha. Tutaendeleza hapa. Tutaendeleza. Na usipange kukosa. Kama unakosa ni kwa shauri lako mwenyewe. Umenisikia mwanangu? Watoto wana usingizi wote. Ila tumeacha kwa siku, kuna mahali tunataka twende. Kuna mahali tunataka tushinde. Kuna mahali tunataka tupenye. Kuna mlango natakiwa niingie mwanangu. Umenisikia? Usiridhike na hayo maisha ya kunyanyaswa, maisha magumu ya umaskini na nini. Kumbe ni joka moja aliyoingiza hapo. Kumbe ni mkuu mmoja aliyoingiza hapo. Akawafungia pale na akawaandikia vile. Leo tunataka tutangue kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Natangaza uhuru. Natangaza uhuru kwa ajili yangu mimi na nchi yangu na watu wangu na familia yangu na watoto wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeye atokaye juu, yu juu ya yote. Katika jina la Yesu niko juu ya yote. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Silaha ya uchawi, silaha ya uganga, silaha ya ushirikina, silaha ya hasara haitafanikiwa. Kwa damu ya Yesu ninapenya mimi, napenya mimi, na miliki mimi, natawala mimi, naingia hapo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kiti ninakijia, hiyo nafasi naijia, hiyo fedha naijia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo afya naipata, naipata kwa damu ya Yesu. Sema amen. Shika dhabihu yako sasa. Shika dhabihu yako tumtolee Bwana. Tukutane jioni saa 3:30 tutaanza maombi yetu. Ila nakushauri saa 3 ufike tu. Haleluya. Chukua dhabihu yako sasa tumtolee Bwana Yesu. Rakata sitilisha mala mala. Hebu tupo wimbo Pastor Jordan mzuri wa kumsifu Bwana. Ya mashaka para wala sititi. Hebu sema nimeshinda kwa damu ya Yesu. Nyanyua juu dhabihu yako sasa nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mtu huyu nambarikia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natangaza mpenyo wake, natangaza ushindi wake. Atakapomwendea na kumshinda, atakapomwendea na kumshinda, atayateka na kuyagawa mateka ya huyo adui. Leo ameyachukua tena mateka yake, amechukua nyara yake katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Namshukuru. Mpe. Weka tu hiyo iliyokuwa.